Isaya sura ya 30 na mstari wa 15. Angalia siri yako kubwa ambayo inakutia nguvu usilegee, ambayo inakufanya usizimie katika safari ya maisha. Anasema, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Nguvu zenu zipo katika kutulia mbele zangu kila siku. Anasema unapopata nafasi ya kutulia mbele yangu kila siku ya Mungu, hapo ndio kuna nguvu yako inayokusimamisha, inayosimamisha maamuzi yako, inayosimamisha hatua zako. So unaweza ona kwa nini wewe sio imara maishani. Unaweza ona kwa nini hauna hatua za uhakika maishani. Unaweza ona kwa nini hauna msimamo katika maisha, hauna muda wako binafsi na Mungu. Anasema kwa kutulia ndipo mtapata nguvu, ndipo mtakapoimarishwa. So nguvu ya kukusaidia usimame katika maisha yako ni kutenga muda wako binafsi na Mungu. Na unisikilize mtu wa Mungu. Watu hawashindi kwa sababu shetani ana nguvu. No, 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 no. Haushindi kwa sababu ya mapepo. Sababu mojawapo ya kwanza inayosababisha ushindwe, uhangaike, ni kupoteza au kukosa muda binafsi na Mungu. Unapopoteza, number one, ulikuwa nao lakini umepoteza. Or unapokosa, haujawahi kuwa na muda binafsi na Mungu, hauwezi ukashinda chochote. Maisha yako yanakuwa katika kiwango cha kushindwa. Utajiingiza katika matatizo ambayo hayakutakikana yawepo. Oh, wacha nirudie watu wa Mungu. Usipokuwa na muda wako binafsi na Mungu, either uupoteze. Ni mtu ambaye ulikuwa unaomba kila wakati, kila wakati, umefika mahala either vitu fulani vilijitokea ukaupoteza, ama tangu uokoke hujawahi kuwa na muda binafsi na Mungu. Ona matokeo yake ni kwamba lazima utalegea, lazima utajiingiza katika matatizo ambayo hukustahili kuwa nayo. Kuna ndoa zimevunjika sio kwa sababu zilihitaji kuvunjika, ni matatizo yaliyozaliwa na kukosa muda na Mungu. Kuna watu ambao wanaishi maisha ya umaskini, maisha ya mateso makubwa sana, sio kwa sababu alihitajika aishi hivyo, ni kwa sababu either alipoteza ama hajawahi kuwa na muda wake binafsi na Mungu. Nataka nikupe picha kamili katika Biblia, tuichukulie hapo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 hadi 10. Anaongea kuhusu Adam. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 kwenda 10. Acha nikupe muhtasari wa andiko hili. Hawa watu walikuwa ni watu imara kabisa, imara mno. Ni watu ambao chochote alichokuwa anasema kinasimama. Unakumbuka majina yote ambao wanyama wanayo, Adam ndio alitoa. Ni mtu ambaye alikuwa hajui shida, hakuwahi kupungukiwa hata siku hii. Akitaka chakula anapata. Alikuwa na heshima ya hali ya juu. Siri ilikuwa ni nini? Siri inapatikana kwenye andiko la kwanza, mstari huu. Anasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Mungu alikuwa na ushirika nao, walikuwa na muda wao ambao walikuwa wanaenda kukutana na Mungu kila wakati. Mungu anasema nao, anawatia hekima, anawatia nguvu, alafu wakiondoka utukufu wa Mungu unakuwa juu yao. Wakiondoka hekima ya Mungu inao. Wakiondoka ushindi wa Mungu ulikuwa nao. Lakini raundi hii wakapoteza. Biblia inasema Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Yaani ile appointment ambayo walikuwa nayo na Mungu, muda wao wa Mungu umekatika. Adui amewatoa ndani. Biblia inasema Bwana Mungu akamuita Adam, Adam, akamwambia, uko wapi? Mbona sikuoni katika eneo letu ambalo tunakutana kila saa? Mbona sikuoni katika majira ambayo mimi na wewe tuna mkataba? Mbona sikuoni katika ule muda? Nina wiki sasa nakuja naondoka, sikuoni.
Uko wapi? Adamu akajibu akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Hakuwahi fanya juhudi ya kurudisha muda wake. Hakuwahi fanya juhudi ya kutaka kurekebisha ili arudi kwa Mungu katika muda huo. Ni wanaambia watu wengi wao wanasema Adam alipoteza bustani kwa sababu ya kukula tunda. Hapana. Angalia, amekula tunda ndio, lakini still Mungu anakuja. Amekula tunda. Ingelikuwa ni tunda, Mungu angegoma hata asishuke kwenye bustani. Lakini licha ya kwamba amekosa, Mungu bado alikuwa anamtarajia mahali walikuwa wanakutania. Hakuwepo. Matokeo yake, kutoka kwa neema huyu jamaa alianguka sakafuni. Kutoka kwa utukufu akaingia kwa aibu. Hapa hapa ndio ilizaliwa vurugu katika familia yake. Hiki ndio kilikuwa chanzo cha vijana wake kuuana. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa jasho kwa Adamu. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa matusi na hali ngumu ambayo alikuwa anaipitia. Nikikuuliza kwa nini, adui atakupa jibu la haraka, walikula tunda. Sio tunda. Walipoteza muda wao binafsi na Mungu. Hawakuwahi kuurudisha. So ukichambua maisha yako utapata huna nidhamu wewe ya muda wako binafsi na Mungu. Ukiomba leo Jumatatu, utakaa mpaka Jumanne, Jumatano, utakaposikia taarifa fulani kijijini, utaingia kwenye maombi. And then hiyo taarifa ikipungua kidogo, utaacha. Sasa kwa tabia hiyo hauna appointment na Mungu, hauna muda wako binafsi ulioutenga na una nidhamu nao. Matokeo yake ni kwamba maisha yako yanaingia katika aibu. Maisha yako yanaanza kupatikana na matukio ambayo hukustahili. Adamu hakustahili azike mtoto, lakini alijikuta anazika watoto wake. Adamu hakustahili kulala njaa hata siku hii, alijikuta analala njaa. Adamu hakustahili kuona hasara katika kazi ya mkono wake. Kwa mara ya kwanza alijikuta anaona hasara. Shida iko wapi? Wewe utakuwa mwepesi kusema ya kwamba amechezewa. Hajachezewa. Alipoteza muda wake na Mungu. Kuna nguvu ya muda wako binafsi na Mungu. Acha niendelee kidogo nikusaidie kwa vitu kadhaa. Kuna vitu ambavyo hauwezi ukaviona, hauwezi. Hutaviona maishani. Kuna watu hutawahi kutana nao na unatakikana ukutane nao. Kuna vitu ambavyo Mungu alitaka uvione ukiwa ulivyo. Kuna fursa ambazo Mungu aruhusu uzione mpaka uingie katika mahala pako pasiri. Uwe na muda wako binafsi naye, ujenge muda wako binafsi naye, ndiyo kufungue macho uone. Uanze kuona matokeo ambayo hukutegemea. Uanze kuona milango ambayo hukutegemea. Uanze kukutana na watu ambao hukutegemea. Haipatikani kwa bahati nasibu, hapana. Inapatikana kwa sababu umetunza nidhamu ya muda wako binafsi na Mungu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, nimependa hili andiko sana. Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 25. Nimelipenda mno. Nimelipenda hili andiko. Angalia anachosema hapa kwa uwazi sana, ndio uone kwa nini kuna vitu hauvioni wewe. Vitu ambavyo Mungu alikuahidi hauvioni. Vitu ambavyo Biblia inaongea kuhusu wewe hauvioni. Milango ambayo neno la Mungu linaongelea wewe hauioni. So unaishi maisha ya kawaida. Kwa nini? Jibu lako ndio hili. Anasema Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. Anasema siku utakapoingia katika chumba cha ndani, siku utakapotengeneza mahali pasiri wewe na Mungu, siku utakapojenga nidhamu ya muda wako binafsi na Mungu, utaanza kuona vitu ambavyo Mungu alikuahidi. Utaanza kuona milango ambayo Mungu alikuahidi. Utaanza kuona watu ambao nimepatia baraka zako akuletee. Mradi hauingii kwenye hicho chumba cha ndani, mradi hauna nafasi ya muda wako binafsi, anasema huwezi ukaona. So inamaanisha muda wako binafsi na Mungu inakupatia jicho la tatu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo unapopata jicho la tatu.
Kando na macho mawili ambayo mwanadamu wa kawaida anayo, wewe unakuwa na jicho la tatu ambalo linakuwezesha kuona fursa mahali watu wengine wanahangaika, ambayo inakuwezesha kuona njia mahali watu wengine wamekwama, ambayo inaweza kukuonyesha ushuhuda ndani ya changamoto ambayo kila mtu analia naye. Na ndio sababu Mika anasema akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. Hiyo ndio siku utaanza kuona. Siri za Mungu hazingoji mpaka uwe nabii. Siri za Mungu zinangoja ushirika wako na yeye. Mungu sio lazima uitwe nabii ndio uone. Ili andiko limenisaidia kujua ya kwamba chenye Mungu anachotaka, anataka nidhamu ya ushirika na yeye, na ataanza kukuonyesha vitu, ataanza kukufunulia vitu, ataanza kukufichulia vitu. So muda wako binafsi na Mungu unakuwezesha uone kila ambacho hatima yako imefichwa kuona, kila ambacho maisha yako yamefichika haujaona. Kuna mafanikio ambayo familia yako haijawahi ona, lakini wewe una uwezo wa kuyaona utakapojenga nidhamu ya muda wako binafsi na Mungu. Wapendwa, nisikilize. Muda wako binafsi na Mungu ni tofauti na kuhudhuria ibada. Not the same. Kuhudhuria ibada ni tofauti. Muda wako na Mungu ni nidhamu ulioiweka. Ije mvua, ije jua. Una muda ambao umeutenga katika masaa 12 ya mchana na masaa 12 ya usiku. Umeutenga huu muda, iwe ni wapi, ambao ni muda wako na Mungu. Nisikilize mchungaji, huduma yako haipo katika daftari ulilonalo la ujumbe. Huduma yako imejificha katika muda wako binafsi na Mungu. Uzito wa muda wako binafsi na Mungu ndio uzito wa huduma yako. Hiyo ndio misuli ya kiroho ambayo Mkristo unayo. Muda wako binafsi na Mungu ndio misuli yako ya kiroho. So unaweza ona kwa nini unayumbishwa katika kila jambo. Wewe ni mtu ambaye unasali kwa matukio, ni mtu ambaye unasali kwa msisimko, ni mtu ambaye unasali kwa fursa. Ukishafika pale, wewe ni dhaifu, unaweza pepetwa kwa njia yoyote. Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu mwenyewe, lakini Yesu alikuwa na muda wake binafsi na Mungu. Alikuwa na muda wake binafsi na Mungu, ndio ilikuwa misuli yake, na ndio iliyomfanya aone kila ambacho Isaya hajaona, aone kila ambacho Ezekiel hajaona, aone kila ambacho Zakaria, Yeremia, Elia hawajaona. Kwa nini anaziona? Alijenga nidhamu ya muda wake binafsi na Mungu. Hakuna mtu ambaye Mungu amemuokoa ateseke, hayupo. Hakuna mtu. Mungu hapati utukufu wowote katika changamoto zako. Lakini leo hii nimetumwa nikueleze mahali changamoto zako zimezaliwa. Muda wako binafsi na Mungu ni dhaifu, haupo. Kuna wengi ambao wako hapa unanisikiliza, hauna. Yaani kwa siku nikikwambia dada, wewe uomba kutoka saa ngapi? Hujui. Wewe uomba moyo unapotaka. Wewe uomba ukipata bahati ya kuamka. Kibahatika uamke saa 12 ndio utakapoomba. Kibahatika ukaamka saa 8 usiku ndio utakapoomba. Kiomba leo utamaliza mwezi. Huna muda binafsi na Mungu. Na ndio sababu kila kitu kimefichwa. Mafanikio ya watoto wako, mafanikio ya ndoa yako, mafanikio ya afya yako, kwa sababu huna muda binafsi. Leo hii nakuombea neema ya muda binafsi na Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu ana haja na muda wako binafsi na yeye kuliko kazi na shughuli unazomfanyia. Ili andiko limenisumbua kwa muda mrefu mpaka nikaja kulijua. Mungu ana haja sana. Look, au unaweza sema mimi ni pastor, nahubiri, navuna nafsi 100 kila siku. Mungu hana haja na hicho. Unajua mimi ni mhubiri mpakwa mafuta, nawekea watu mkono mapepo yanatoka. Mungu ana haja na muda wako binafsi kuliko kazi unayomfanyia. Inamaanisha hata ukimfanyia Mungu nini na hauna muda wako binafsi, anakosa msaada kwako. Unaweza sema mimi namtolea Mungu sadaka, nimejenga makanisa kwa ajili yake. Utashangaa akisema hakujui. Angalia ili andiko likusaidie ninachosema hapa.
Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 22 hadi 23. Huu ndio ugonjwa wa mwili wa Kristo. Wengi wanaona kama mimi nafagia kanisa, mimi ndio na support kazi ya Mungu. Wengi wanaona kama pastor, mimi nahubiria watu kwenye basi, nahubiria watu kwenye mahospitali. Mungu ana haja na muda wako binafsi na yeye kuliko kazi unayemfanyia. Ndani ya muda wako binafsi ndipo atakapokupatia wito wako. Unaweza shangaa unamfanyia Mungu vitu vingi, lakini sio mahala pako, na hawezi akakulipa. Watu wa Mungu, sikiliza. Unaweza ukatoka hapa leo ukaenda Pepsi, ukaenda ukabeba makreti ya soda ukayapanga vizuri, ukafagia uwanja mzima na wasikulipe. Ukiwauliza kwa nini, wanasema si hatukujui, aliyekuleta ni nani? Kwa sababu ulifanya kazi kwenye eneo sio la kwako. Na hivyo ndio Mungu alivyo. Unaweza ukafanya vitu vingi na mwisho wa siku akakwambia sikujui, hii uliyofanya sikujui. Kwa nini? Hilo eneo sikukupangia wewe. Ndani ya muda wako na Mungu ndio kuna wito wako, ambapo anakuambia toka hapa, fanya hiki. Unaweza shangaa huyu analeta watu 1000 kwa Mungu, lakini wewe huleti 1000, unafanya kitu kidogo sana, mnabarikiwa sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya muda wako na Mungu alikuweka katika nafasi yako. Angalia hili andiko. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Unaona hawa watu? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Hebu fikiria hicho kitendawili. This is a paradox. Anasema sikuwajua. Tumetoa mapepo kwa jina lako, tunalipigia kelele kwa jina la Yesu. Anasema sikujui. Tumeponya wagonjwa, anasema ni hivi, mlijipangia kazi wenyewe, mimi sikuwajua. Anasema ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Wanatendaje maovu na wanatoa mapepo kwa jina lake? Wanafanyaje maovu na wanaponya watu kwa majina lake? Ni kwa sababu hawakukua na muda naye. Ndio sababu anasema siwajui, sikujui kabisa. Ni kitu kimoja uzaliwe na usajili mtoto uliyemzaa kwenye kituo cha hospitali ili wakupe kadi ya kuzaliwa. Same way ni kitu kingine pia usajili uwepo wako hapa duniani katika uwepo wa Mungu. Muda wako binafsi unakusaidia kusajili hatima yako, matamanio ya moyo wako katika uwepo wa Mungu. Ndipo anakujua. Anajua unachotaka, anajua unachotamani, sio kwa jinsi unavyoongea na jinsi unavyotembea, kwa jinsi unavyomlilia usiku na mchana, kwa jinsi unavyodumu katika uwepo wake. Anajua huyu anataka mume bora, huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, huyu nikimpa hiki ndio furaha yake, huyu nikimfanyia hiki ndio furaha yake. And then unapata maisha yako yametimia. Mungu anajali sana muda wako binafsi na yeye kuliko chochote. Nisikilize mtu wa Mungu, nataka nikuonyeshe umuhimu wa muda wako binafsi na Mungu. Unanisaidia kufanya nini? Usipojua maana ya kitu ni rahisi kucheza nacho. Na hivi vitu nitakuonyesha utashangaa, ni vitu ambavyo wengi tuko hapa sababu ya kuzunguka kanisa hili na kanisa hili, ni hivi vitu havipo. So unashangaa unatembea na unavyotembea ndio unavyopoteza zaidi. Unachohitaji tu rudi kwa Mungu, mtafute. Nitakupa vitu kama 5 6. Number 1, muda wako binafsi na Mungu unakupatia uwezo na nguvu ya kubeba uwepo wa Mungu. It gives you power and ability to be a carrier of God's presence. Hauwezi ukabeba uwepo wa Mungu kwa bahati. Hapana. Hauwezi ukabeba uwepo wa Mungu kwa kushtukia. Hapana. Uwepo wa Mungu unabebwa na wanaodumu mbele zake. So sio kila vita, nisikilizeni watu wa Mungu kama mjumbe wake, sio kila vita ambavyo unahitaji upigane wewe. Sio kila changamoto ambayo unahitaji upambane nayo. Kuna vitu ambavyo unavipiganisha na uwepo wa Mungu ulioubeba. Na unajikuta umetoka katika matatizo ambayo hata haukujua kwamba ni tatizo. Kwa nini? Wingu lililobeba linakupigania. Wingu linalokufuata linakutetea.
Kuna watu ambao wanaogopeshwa sana hata kuongea kitu chochote kukuhusu kulingana na ulichobeba wewe. Kwa nini? Unapokuwa na muda wako binafsi na Mungu, unapewa uwezo wa kubeba uwepo wa Mungu. Yakobo sura 4 mstari wa 8. Mungu anasema kitu ambacho hili andiko sio ahadi, hili andiko ni agano. Linakupatia cha kufanya wewe, alafu na yeye ana cha kufanya yeye. Na ukiangalia kwenye hili andiko, wewe ndio unayeanza, sio yeye. Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. You see, wewe usipochukua jukumu la kumkaribia mara kwa mara, yeye naye hatakuwa na jukumu la kukaribia mara kwa mara. Muda umbali wa Mungu na wewe umejificha katika muda uliotenga na yeye. Umbali ambao Mungu yupo na biashara yako na ndoa yako hautegemei mapepo yaliyo kwenye mtaa wako. Hautegemei wachawi walio katika eneo lako. Umbali ambao Mungu yupo na wewe unategemea muda ulioutenga na yeye. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Kwa maana ya kwanza ni kwamba chukueni hatua ya kumtafuta Mungu. Jengeni nidhamu ya kumsogea. Utashangaa amekusogea. Itafika mahali amekubeba. Inafika mahala mpaka sura yako inapotea. Kuna watu wakikuona hawawezi wakakuona wakakutambua wewe kwa sababu Mungu amekufunika. Ndio sababu neno la Mungu linasema Mungu akawa pamoja na Yusufu. Kwa nini Mungu alikuwa pamoja na Yusufu? Yusufu alikuwa na nidhamu ya kukaa na Mungu kila siku ya maisha yake. So ndani ya gereza Yusufu akabeba uwepo. Ndani ya nyumba ya Potifa Yusufu amebeba uwepo. Ndani ya hali ambayo anapitia Yusufu amebeba uwepo. Ikafika wakati, angalia uone Biblia yako, hauoni Yusufu akipambana kwa ajili ya matatizo yake. Hauoni Yusufu aking'ang'ana vita vingi vya kiroho kwa ajili ya shida yake. Uwepo ambao Yusufu alibeba ndio uliyemtoa gerezani. Uwepo ambao Yusufu alibeba ndio uliomtengenezea nafasi awe waziri mkuu. Sio kila vita unapigana kaka, utachoka mapema. Sio kila changamoto unapambana. Na kuambia hivi, utashuku kila mtu. Utajikuta unaishi maisha ya kushuku kila siku ambayo inakuja sijui kama ndio hii ya leo nini, utajipata unaishi kwa hofu. Wewe tengeneza muda wako na Mungu. Muda wako na Mungu unakupa uwezo wa kubeba uwepo wa Mungu. Namba 2. Nini faida za kubeba uwepo wa Mungu? Ya kujenga muda wako na Mungu. Muda wako binafsi na Mungu inatunza kila ambacho Mungu ameweka mkononi mwako. Hii ndio siri ya kutunza neema. Ndio siri ya kutunza baraka. Ndio siri ya kutunza fursa. Ndio siri ya kutunza cheo. Inatunza kila ambacho Mungu ameweka mkononi mwako. Kuna watu ambao Mungu alikupa fursa nzuri sana katika maisha, lakini imepotea kwa sababu huna muda na yeye. Watu wa Mungu, nataka unisikilize kwa umakini, nitakusaidia. Mungu hakuwahi taka iwe ni wakati wa changamoto ndio unafika mahala unamlilia akusaidie. Hapana. Mungu alitaka upate neema mapema tu. Changamoto inapokuja inapata neema ipo. Muda wako binafsi na Mungu ndio unaotunza kila ambacho Mungu amekiweka mkononi mwako. Ndio inayekitunza ili kisiweze kupotea, ili kisiweze kuondoka, ili kisiweze kuharibiwa. Nitakupa maandiko kadhaa ambayo yatakusaidia kwenye hili somo, yatakusaidia sana kwenda mahali unapokwenda. Sikiliza. Katika maisha kuna sheria ya kuzeeka. There is a law of decay. Sheria ya vitu kuzeeka na kuoza. Chochote kilicho hai kinazeeka. Chochote. Hata huduma ambayo ina matokeo makubwa itazeeka. Biashara ambayo ilikuwa inapata matokeo makubwa mjini inazeeka. Kipawa ambacho kilikuwa kinatikiza watu na ulimwengu kinazeeka. Siri ya kutunza kila ambacho Mungu amekupa na kukifanya kipya kila saa Ni uwezo wako wa kutengeneza muda binafsi na Mungu. Ule uwezo wa kutengeneza muda wako binafsi na Mungu ndio unaokusaidia kutunza kila ambacho Mungu amekupa. Ndio sababu katika Zaburi ya 103, naamini ni mstari wa 3, anasema he renews my strength like an eagle. Anauisha ujana wangu. Anasema aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Unaona, ana renew, mafuta yanazeeka. Ndio sababu unaona waimbaji tuliokuwa tunawasikiliza miaka fulani, leo hii hatusikilizi kanda zao tena, hicho kipawa kimekata. Ndio sababu unaona wahubiri ambao walikuwa wakutisha miaka fulani hatuwafuati tena. Kwa sababu gani? Hiyo huduma tumechoka nayo. Ndio sababu unaona wanabiashara fulani waliokuwa wakongwe na wakuu mjini hatununui kwao tena. Kwa nini? Hiyo nafasi imechoka. Tatizo ni nini? Unapojenga muda wako binafsi na Mungu, ili andiko linatimia, anarejesha ujana wako kama tai, anakurenew, anakupa mafuta mabichi. Hapo ndio unapata hekima mpya ya kufanya kitu kipya. Hapo ndio unapata mikakati mpya ambayo inakuweka relevant, inakufanya unakuwa wa maana na wa muhimu kwa kizazi chochote kinachokuja. Unaweza ona kwa nini milango yako ilifunga, ilipigwa na sheria ya kuzeeka. Unaweza shangaa kwa nini kipawa chako cha uimbaji kilikata ghafla, watu hawataki kushirikiana na wewe tena. Ilifika mahali ikapigwa na sheria ya decay. Ili uishe, muda wako binafsi na Mungu unatunza kila ambacho Bwana amekupa. Namba 3, nini faida ya muda wako binafsi na Mungu? Nini siri ya muda wako binafsi na Mungu? Inakuokoa kutoka kwa maovu. It delivers you from evil. Kila siku tunaiona watu wa Mungu imejaa uovu. Kila siku ambayo unaiona. Kuna andiko katika Mathayo anasema sufficient unto the day are the evils thereof. Yaani anasema kila siku unaiona imejaa uovu. Imejaa uovu. Sasa muda wako binafsi na Mungu unakutangulia. Nisikilize. Katika maombi niangalie tafadhali. Maombi ndio silaha peke yake ambayo inashughulikia maeneo matatu kwa wakati mmoja. Yaani unapopiga magoti, maombi yako yanashughulikia nyuma, jana yako. Maombi yako yanashughulikia leo mahala ulipo, na maombi yako yanashughulikia kesho unakokwenda. So muda wako binafsi na Mungu utarekebisha ulichoharibu huko nyuma. Utakutengenezea fursa ya sasa na itakutangulia ikufungulie mlango mahali unapokwenda. Ukikosa muda binafsi na Mungu ni kwamba umeruhusu uharibifu utumie ulikotoka, iharibu mahala ulipo na kufunga mahali unapokwenda. Muda wako binafsi unakuokoa na maovu. Mtu wa Mungu, kuna vitu ambavyo hutakikani uingie ndani. Hutakikani kabisa. Laiti ungelijua na ukawa una muda wako binafsi na Mungu, aidha angekuonya ya kwamba usiende, ama angeruhusu uende na apeane malaika wake wa kutangulia. Lakini kwa sababu uliamka tu na hauna hiyo tabia na ukaendelea na shughuli zako na ukaenda zako, unajikuta kwa vitu ambavyo mataifa ndio wanatakana wajikute ndani. Nimeokolewa na vitu vingi sana kwa sababu ya muda wangu binafsi na Mungu. Nimeokolewa na hali mbaya tu ambazo ningejikuta ndani. Kanisa hili limeokolewa na vitu ambavyo vingekuwa vimelipasua siku nyingi sana. Siku nyingi sana. Kuna vitu tumetatua ambavyo kwa hali ya kawaida vingelipasua siku nyingi. Lakini mimi naweza kukuambia hivi, muda wako binafsi na Mungu ndio usalama ulio nao. Kama hauna muda binafsi na Mungu, we mwenyewe utajikuta unaingia katika umateka mwenyewe na unajipeana. Utajikuta unatumbukia katika shimo mwenyewe na unajipeana. Angalia Zaburi ya 91 mstari wa kwanza and then turuke mstari wa 3 hadi wa 6. Mungu anaongea hapo. Aketie, sio atembeleaye, sio anaye Vizia ama anaye bip. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Aketie. You see, kuketi kuna nidhamu yake. Kuketi kuna uvumilivu. So huyu mtu ameamua, Bwana mimi sitaondoka hapa. Aketie mahali pake Mwenyezi, mahali pasiri. Ana muda wake na Mungu kila saa. Anasema atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Angalia mstari wa 3. Anaanza kukupatia matokeo. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Kuna mtego unakuwinda. Unawinda uchumi wako, unawinda afya yako, unawinda ndoa yako, unawinda usalama wako. Anasema atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kuna kitu kinataka kikuharibu. Mstari wa 4 anasema kwa manyoya yake atakufunika. Sema amen. Na hii yote ukiangalia gharama ni ndogo tu, aketie. So ni ondoa huo mstari wa kwanza, inamaanisha mstari wa tatu umeupoteza. Hautapona na tauni, hautapona na mtego wa mwindaji, haujafunikwa na mabawa. Anasema kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kikao. Unaona, ameweka paka ngao kwako kwa sababu ya kipengele kimoja, ule mstari wa kwanza. And then mstari wa tano, wa nne, wa tano. Anasema utaogopa hofu ya usiku. Unaona chanzo cha ndoto chafu chafu? Unaona chanzo cha mawindo ya usiku kinachofanya huwezi ukalala, kwa sababu huna muda wako binafsi na Mungu. Kinachosababisha unaota vitu vya ajabu, unalishwa vitu, unakimbizwa, unapigwa, unasumbuliwa, hauna muda wako binafsi. Anasema utaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. And then anaendelea mstari wa 6, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Yote hii kaka au dada au mama ipo katika andiko moja, aketie. Una muda wako binafsi na Mungu. Acha kufanya maisha yako kuwa yani umeyaweka kwa mikono ya mtu fulani anayekuombea. Ni hatari ambayo haiwezi kukusaidia. Acha kuishi maisha ambayo ni maisha ya msisimko. Acha kuwa na Ukristo wa matukio. Ukristo ambao unasubiri upewe ripoti na daktari ya kwamba mwanao anaumwa ndio usisimke kusema nimefunga mfungo kavu wa siku 3. Hii haitakusaidia. Mungu anataka uwe na muda wako binafsi na Mungu. Na huo muda binafsi na Mungu ndio ulinzi wako. Kuna watu kama mimi unayeniona huyu, nakwambia kila ambacho nakiishi. Nina miaka, kuniambia nimelazwa ni kitu kigeni sana kwangu. Ni kigeni. Nimepita katika wengi. Nimekaa katikati ya watu kabisa, unaona kabisa huyu mtu akipewa nafasi anaondoa uhai wangu, lakini hana cha kufanya. Nini sababu ya ulinzi? Nini sababu ya usalama? Aketie mahali pasiri pa Mwenyezi. Acha kucheza sana na maisha yako ya urokole. Fika mahali ambapo umejenga muda wako binafsi na Mungu, unautunza kama vile unavyotunza fedha, unaulinda kama vile ulivyolinda vyeti vyako vya shule, umeulinda kama unavyolinda cheo ambacho umepandishwa. Kwa nini? Umetambua muda wangu binafsi na Mungu ndio siri ya usalama wangu. Namba 3, is it namba 4? Nini siri ya muda wangu binafsi na Mungu? Muda wako binafsi na Mungu utavunja ngome za uovu ambazo zimejengeka ndani yako pasipo wewe kujua. Watu wa Mungu, siku kwa siku adui hujenga ngome. Ngome ni nini, pastor? Ngome ni maficho. Ukisikia neno ngome ni maficho. Kuna vitu ambavyo adui hujenga ili ajifiche ndani, usimjue. Ngome ni mahali ambapo wakijenga usijue kuna mtu. Kienda vitani unaweza kupita kama wale ambao wanaona sinema hizi za Afghanistan. Unaona milima tu. Ndani ya hiyo milima jamaa wamo ndani. Majeshi yamo ndani, ni ngome zao. So unapojenga muda wako binafsi na Mungu, inakuwasaidia kuharibu ngome ambazo adui anatumia kutesa maisha yako. That's why utakapookoka, Na ujenge muda wako binafsi na Mungu, kuna vitu unagombolewa ambavyo hakuna mtu alikuwekea mkono. Yaani hakuna aliye hata kuombea, unashangaa vimefunguka tu. Kuna mapepo, sio kila pepo likemewe na litoke. Kuna mapepo ambayo yanaondoka yenyewe kwa sababu yamefichuliwa. Siri ni nini? Muda wako binafsi na Mungu unaharibu ngome za uovu zilizofichika ndani yako. Nataka nikupe mfano miwili. Mfano wa kwanza ni Yakobo. Yakobo alikuwa na ngome ya uoga ambayo ilimfanya akawa mtumwa kwa kaka yake Esau. Huyu jamaa alikuwa mtumwa. Yaani Yakobo angesikia jina Esau ataumwa Sayuni. Yakobo hata hii unayoona anafanya kazi miaka 7 tena 7, anashindwa nitarudije nyumbani. Mtu hawezi akawa na kunyanyasa, anabadilisha ujira wako miaka kama 14 na unamwangalia tu. Yakobo alikuwa anashindwa, nikirudi nyumbani itakuwaje? Ni ngome ya hofu ilikuwa ndani yake ambayo ilimfanya akawa mtumwa kwa mjomba wake, imemfanya amekuwa mtumwa katika maisha. Angalia jinsi Yakobo alivunja hii ngome. Mwanzo 32 mstari wa 24. Very simple. Hata yeye mwenyewe hakujua ngome hii ilikuwa imemfanya Yakobo hana maana yoyote, na ndivyo wengi tulivyo. Mwanzo sura ya 32 na mstari wa 24, saidia kwa haraka kidogo. Anasema Yakobo akakaa peke yake. Muda binafsi na Mungu sio muda wa maombi ya wewe na mke wako, sio muda wa maombi ya wewe pastor na staff wako, sio muda wa maombi ya tajiri na staff. Muda wako binafsi na Mungu ni muda wako wewe uliouweka wewe. Ndio sababu Biblia inasema Yakobo akakaa peke yake. Ndani ya Yakobo kuna hofu ambazo sio za kawaida. Biblia inasema mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Yakobo amekaa peke yake mbele za Mungu, anasema Baba, kwa mara ya kwanza afadhali nife mbele zako badala ya mwanadamu. Mungu akaonekana. Unajua story. Biblia inasema Mungu akamuuliza jina lako nani? Ule ukorofi ulikuwa ndani. Mungu kumuuliza jina lako nani, alitaka kujua kama anajijua. Akasema jina langu Yakobo. Akasema kumbe unajijua wewe ni mkorofi, eh? Nabadilisha. Hutaitwa Yakobo tena. Baadaye Mungu akaondoa, akakata ile joint. Kwa nini anakata joint ya Yakobo asinini? Alikuwa analegeza nguvu za Yakobo ambazo anajiona ana nguvu na kumbe hana. Mungu akasema nataka kupangua kitu ambacho nakitegemea ambacho hakiwezi kukusaidia. Yakobo alikuwa mtu ambaye akikosa anakimbia. Akikosa anakimbia. Nguvu zake zilikuwa katika ujanja aliyokuwa nao. Akikosa tu amekimbia. Mungu akasema ni hivi, nalegeza. Nataka kupasua hii. Biblia inasema akaondoa uvugu wake. Sasa ikafika mahali Yakobo hawezi kimbia tena. Anatembea kidogo anatulia, apumzike mbele za Bwana. Ndipo akapewa jina Israeli. Mungu akawa ameondoa ngome zilizokuwa zinamtesa. Ukisema kila kitu unachokipitia unataka uende kwa wachungaji umwambie mchungaji, nataka nikueleze matatizo yangu. Mimi ni muongo, mimi ni mwizi, mimi nafanya hii, utadhalalika. Haswa na kizazi tulicho nacho sasa hivi cha wachungaji ambacho hakitaficha siri. Utamueleza leo, kesho utakipata madhabahuni. Na jinsi anavyoongea watu watajua tu ni wewe, kwa sababu si walikuona naye jana. Watajua tu ni wewe. Watajua tu, watajua ni wewe. Sasa Mungu akuokoe na hiyo hali. Alikutengenezea kitu cha kukusaidia ambacho kinafichua hayo matatizo mbele zake. Look, watu wa Mungu, kuna sheria ya uongozi inaitwa the law of password. Sheria ya kuwa na password. Kila mwanadamu lazima uwe na password. Hata kama wewe ni mshirika wangu, kuna maisha ambayo ni ya kwako. Haya siruhusiwi kuyaingilia. Haya ni maisha yako, na ndio heshima yangu na wewe. Kuna sheria inaitwa the law of password. Hata kama nina watu 10 au 20 wanaonizingira kunisaidia kazi, nina vitu ambavyo ni vya kwangu, siruhusu kuwapatia. Sasa nisikilize, hauwezi ukawa na password katika maisha pasipo kujenga muda wako binafsi na Mungu, ambapo matatizo yako Mungu anayashughulikia yeye mwenyewe. Anakujua yeye. Hakuna mtu aliyejua kwamba Yakobo ni tapeli.
Hakuna mtu aliyekuwa ya kwamba Yakobo ana hofu, alijua yeye. Na ndio sababu Biblia inasema Yakobo akakaa peke yake, akabaki peke yake mbele za Mungu. Ameujengea muda, akasema ni hivi, siwezi endelea hivi. Akakaa peke yake. Mungu akashughulikia ngome ambazo adui alikuwa amejenga ndani yake. Mungu akaondoa hofu ambayo Yakobo alikuwa naye, akamwambia yuko tayari kukutana na Esau, yuko tayari wasemezane naye. Imeondokaje? Yakobo akakaa peke yake. Kaka au dada, unapenda sana kukaa na watu, ndio sababu huna privacy, huna siri hata kidogo. Maisha yako yako wazi kwa kila mtu, ni kama bango. Shetani anayajua, wewe mwenyewe unayajua, na watu wanayajua. Na hii itakufanya hutakuwa na ujasiri. Siri ya maisha haya, natakikana nikae na nyinyi hata nikifika miaka 40 bado hamnijui. Hata miaka 40 bado kuna vitu hamnijui, na hii ndio itasababisha mara kwa mara unataka bado kunisoma. Ndio sababu unaona huyu Mungu hatumjui. Anasema akili zake hazichunguziki. Akili zake hazichunguziki. Kila unapokaribia kumjua unagundua simjui, inabidi urudi tena kesho. Kwa nini? Mungu ana jinsi anavyoshughulikia mambo yake, hayaweki wazi kwa watu. Hashirikishi watu. Ushaiona Mungu akiambia wachungaji niombeeni mimi Mungu? Ushawaiona? Hawezi. Ana jinsi anavyoshughulikia mambo yake. Na wewe je? Mungu alikupa hii. That's why uliona Yesu kuna vitu alijaribu tu siku moja kuguzia wanafunzi wake. Akawaambia, lo, mwana wa Mungu anaenda kufa, atapigwa, siku ya tatu atazikwa. Petro akasema hivi, hebu rudia tena, wewe unakufa pia? Akasema sasa mimi nataka nikushauri kama Petro, unaonaje tujenge nyumba tatu? Petro alitaja akasema tujenge nyumba tatu. Akasema ya kwako, Elia na ya Musa. Akajisahau yeye. Yeye mwenyewe hana nyumba, bado anataka aoshe vyombo kwa Yesu. Haleluya. Akajisahau na yeye, akasema tujenge ya Musa, ya Elia na ya kwako, ukae ndani usife. Yesu akajua ya kwamba hawa sio watu naweza kushirikisha maisha yangu. Ndio sababu alidumu mbele za Bwana mwenyewe, na Mungu akawa anamsaidia akiondoa udhaifu wa kibinadamu. Ndio sababu wakati wa msalaba unamuona amebaki mwenyewe na hawezi akashindwa. Siri yake ni nini? Siri yake alijenga muda wake binafsi na Mungu. Na kusii kwa fadhili za Bwana. Toka hapa leo unaweza shangaa mchungaji wako anakujua kwa jina, lakini hajui maisha yako, na ndio heshima ulionayo. Unaweza shangaa hilo kanisa umesali pale, hawajui maisha yako, kwa sababu una ufunguo wa kutatua maisha yako mwenyewe. Na ufunguo ni nini? Muda wako binafsi na Mungu. Acha nikupatie cha mwisho. Nini siri ya maisha yangu? Acha nikupatie andiko lingine. Kitabu cha Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4, wa 3. Zakaria sura ya kwanza. Katika kukaa peke yako na Mungu, katika muda wako binafsi na Mungu, unaondoa ngome ambazo zimejificha ndani. Angalia huyu mtumishi. Huyu ni mtumishi huyu. Bize na kazi ya Mungu. Atembelee washirika, sijatembelea washirika wa Igogo, aenda waone. Sijaenda Kishiri kuwaona. Oh, sijaombea washirika wa Nyamwirorero, acha nikimbie pale. Bize. Adui akasema basi sawa, kwa ubize wako. Adui akajenga ngome kwa mkono wake wa kuume. Kakaa kwa mkono wa kuume kumpinga. Adui alipoona baada zinduki, akamvalisha vazi chafu. Mtumishi wa Mungu ajui. Sasa matokeo yake mambo hayaendi, milango haifunguki. Akaamua kurudi mbele za Bwana. Biblia inasema kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani alikuwa amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Mradi Yoshua yuko bize na kazi za Mungu, adui anasema hicho hicho ndio natafuta, hicho hicho ndio natafuta. Akakaa kwenye mkono wake wa kuume kushindana naye. Kila anachoshika anakivuruga, kila anachofanya anakiharibu. Mpaka Yoshua alipopata nafasi ya kujenga muda wake binafsi na Mungu, angalia kilichotokea. Bwana akamwambia shetani, sio Joshua. You see, Mungu anashughulika na tatizo lake bila hata kumuhusisha. Sio kwamba Bwana akaambia Yoshua, Bwana akamwambia shetani, Bwana akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Hiki si kinga kilichotolewa motoni? Ulimtoa huyu katika mahala pake. Umemfanyia huyu haya sio kwa sababu amerogwa, ili upate ujasiri wa kukaa kwa mkono wake, ili upate ujasiri wa kumvalisha ili vazi. Ulimtoa kwenye moto, ulimtoa katika muda wake binafsi, ukampatia ubize, ndio ulikaa. Ndio sababu anamkemea. Biblia inasema basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Anatumikia Mungu, lakini katika ulimwengu wa roho anawakilishwa vibaya. Amevalishwa kitu kibaya. Unaona ngoma ambazo zinamtesa huyu bwana. Ukiendelea kusoma Biblia inasema Mungu akasema mbadilisheni vazi. Yoshua akaondoka pale tofauti. Na ndio sababu Biblia inasema mkono wake umeanza, mkono wake utamaliza. Kuna vitu vimejificha ndani yako. Vilikuwa ndani ya bibi, vikawa ndani ya babu, vikawa ndani ya ukoo wako, na vimekufuata, vinakutesa. Hakuna mchungaji atakayeviona. Vinahitaji viwe exposed, viwekwe mbele za Mungu. Ile miali ya moto ya Mungu inavyoanza kutoka, hivi vitu unaona vimejitokeza vyenyewe, vimeondoka, na maisha yako yanafunguka. Unajikuta we ni mwepesi. Yesu aliposema njooni kwangu mlioelemewa na mizigo mizito nitawapumzisha. Nisikilize, muda wako na Mungu unakufanya uwe mwepesi, unaondoa mizigo kwako. So unajipata wewe sio mzigo kwa mtu yeyote. Watu wa Mungu, nikishakaa mbele za huyo baba, nimemlilia mzigo wangu wa kodi ya nyumba, nimemlilia mzigo wangu wa ada za watoto, nimemlilia mzigo wangu wa maisha ya kila siku, nimemlilia mzigo wa afya yangu. Nitapata wapi nafasi tena kuja kulilia wanadamu? Atakachofanya mchana ananijibu. Anainua mtu ambaye atashughulikia mzigo wangu wa kodi, atainua njia ya kushughulikia mzigo wangu wa ada. Maisha yanakwenda. Kama hutaki kuwa mzigo, tengeneza muda wako binafsi na Mungu. Na ndicho Yesu anakuita, anakuambia njooni kwangu mliolemewa, nitawapumzisha. Kuna watu ambao ni wazito. Ushawaiona pengine ni shangazi yako au mjomba, ukimuona anafunguliwa geti, ulishajua anachotaka. Ndani ya nyumba ulishajua huyu kama sio mtoto kufukuzwa, kodi, kama sio kodi, chakula. So tayari umeshajiandaa cha kumjibu. Anakuja maskini wa watu ajui. Yaani anapokusalimu tu shangazi, shikamoo, shikamoo, na mnatokaje huko, kunaendeleaje? Kwa sababu ushajua ni mzigo. Anakaa kidogo na muulizo, hey, utakaa siku ngapi hapa? Maana mimi nina safari, naondoka muda sio mrefu. So nilikuwa nataka nijue unaondoka lini ili wakuandalie nauli urudi. Yule ameshakuwa mzigo. Lakini hebu fikiria mjomba wako aliye Ujerumani amejitokeza, na kwanza cha ajabu ni kwamba ametoka tu airport akasema apite kwako. Hata hutaruhusu mlinzi afungue geti. We mwenyewe utalifungua geti kwa haraka, hatujui wanavyofungua, kurudi ndani umelipeleka nje. Mjomba anakuambia rudisha ndani. Kwa nini? Yeye sio mzigo. Yeye sio mzigo. Akisema nataka kuondoka, naambia jamani mjomba, si ulale kwangu siku mbili tatu. Umekaa siku nyingi hujawahi nitembelea, leo umenitembelea, basi acha nipigie mama. Mwambie hata yeye aje. Uko tayari kuwalea. Kwa sababu gani? Sio mzigo. Haya ndio maisha yanayotokea unapokaa mbele za Bwana.